Katika kikao cha baraza la madiwani cha kujadili hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika halmashauri ya mji wa Makambako, katibu tawala mkoa wa Njombe Judika Omari ameipongeza halmashauri hiyo kwa kupata hati safi.
La kwanza kabisa, anapenda sana kutoa pongezi nyingi sana kwa halmashauri yenu ya Makambako. Tunapenda kutoa pongezi kwa sababu mmevuka vizuri kwenye hatua ya ukaguzi na mmepata hati safi. Niseme tu kwamba mmeendelea kusimamia vizuri halmashauri na mfululizo sasa mnakuwa mnatoka na hati safi ya ukaguzi wa hesabu. Hili ni jambo kubwa, sio jambo dogo, na sisi tunashukuru sana kwa hili, na tunaombeni kwamba ushirikiano uliopo kati ya madiwani pamoja na halmashauri yetu, uongozi wote, muendelee kushirikiana vyema. Ni kwa ajili ya hilo tunaamini kabisa ndio namba 1 ambayo imesababisha kutoka hivi mlivyotoka leo.
Aidha, amewapongeza halmashauri ya mji wa Makambako kwa kufikia 95% katika ukusanyaji wa mapato ya ndani.
Nipende pia kuwapongeza. Kuna swala ambalo kila mara tunalifuatilia kila robo mwaka, swala la mapato, makusanyo ya mapato ya ndani. Wote tunajua bila mapato kupatikana vizuri, hata utekelezaji unaweza ukawa mgumu. Lakini nawapongeza Makambako kwa kuwa mpaka sasa hivi hesabu ambazo tunazo mpaka mwezi Mei 2025, halmashauri ya Makambako imefikia 95%. Kwa hiyo nawapongeza sana, nikiamini kwamba hiyo 5% ndogo iliyobaki tunaenda kuifikia ifikia hapo tarehe 30 ya mwezi huu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Makambako Kenneth Haule amesema kuwa kwa mwaka wa fedha wa 2022-2023 halmashauri ya mji wa Makambako ilikuwa na jumla ya hoja 20 ambapo kati ya hoja hizo hoja 15 zilijibiwa na kufungwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ukaguzi wa taarifa ya hesabu kwa mwaka 2021-2022 halmashauri yetu ilikuwa na jumla ya hoja 20. Kati ya hoja hizo hoja 15 sawa na asilimia 75 zilijibiwa na kufungwa. Hoja 5 sawa na asilimia 25 utekelezaji wake umefanyika kwa sehemu na ufuatiliaji unaendelea kufanyiwa kazi.
Wile Undule ni mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mkoani Njombe. Hapa anatoa wito kwa halmashauri hiyo kutobweteka kwa kupata hati safi na badala yake wajipange upya kuhakikisha wanapata hati safi kwa mwaka mwingine wa fedha unaokuja.
Mimi niombe tu tusibweteke. Lakini nini maana ya hati safi? Ukiona halmashauri ina hati safi, ujue halmashauri, watendaji wa halmashauri, madiwani wao, rasi wanafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo mimi niombe tu muendelee na ushirikiano huo na tusibweteke, tuendelee kuijenga halmashauri yetu.